Kwenye hili swala Yanga hawahusiki kabisa. Viongozi wa Simba mnazungukana wenyewe. Mimi nikimwangalia muhindi wa Simba sio mpumbavu akawa anaropoka ropoka vile. Yaani mtu anayeongea vile, ukimwangalia tu muhindi wa Simba unajua huyu anatumwa na mtu. Yaani ni mtu anamlipa ili aongee kitu fulani. Unajua muhindi wa Simba ni mtu famous, mtu ambaye akiongea kitu watu watamfuatilia. So kuna baadhi ya viongozi lazima mnamtumia muhindi wa Simba ili kumdidimiza mtu fulani. Lakini pia kuna wale wazee wa energy. Wale wazee wa energy wale sidhani kama wana uwezo wa kuandaa press na wakaanza kumuongelea Jayrutty vibaya. Sidhani kama wana uwezo wa kuandaa press na kuita waandishi wa habari waanze kuongea. Kwa lazima kuna watu ambao wanawaandalia hivyo vitu ili mradi tu wamharibie mtu fulani. Tunaiharibia timu yetu wenyewe. Viongozi wa Simba mnazungukana wenyewe ndani kwa ndani. Kuna watu wanajiita ni watu wa Mangungu, kuna watu wanajiita ni watu wa Mo, kuna watu wanajiita ni watu wa Jayrutty, kuna watu wapo wapo tu wao wanajiita ni watu wa Simba. Sasa hao wote wanatumiwa bila wao wenyewe kujua. Acheni ujinga, tunaiharibu timu yetu wenyewe. Simba ndio furaha yetu sisi wote. Nyie watu wa Mangungu, watu wa Mo, watu wa Jayrutty, nyie ambao hampo sehemu yoyote ile, wote Simba ndio furaha yetu. Na Simba ndio iliyofanya mnakanganyika kanganyika hivyo hamueleweki. So tulieni, tujenge timu na timu iendelee kufanya vizuri, kwa sababu sasa mashindano yameshaanza, ligi imeshaanza, tuiache timu ifanye kazi. Tunajaribia wenyewe jamani. Watu wanaweza kusema moja kwa moja ni Yanga huyu. Yanga hahusiki hata kidogo. Ni sisi wenyewe tunajiharibia.